Hiyo miogo na kuku unapanda navyo ndege?
Ulitaka uniletee na basi, nimelipa nauli vya kupanda vikuhusu.
Na abiria wengine. Subiri hapo nikutolee tiketi yako.
Hata ningepanda na mbuzi, tiketi kanikatia baba yako. Nichanganye na wewe.
Hiyo ndo tiketi yako, ukiingia angalia namba ya siti.
Buti la ndege liko wapi?
Sasa unavyoniuliza mimi rubani, hebu kaulize huko ujue hapo utakapoweka kuku zako.
Ningekuwa sina haraka, ningerudisha fadhila. Ila tufanye umeshinda kichwa kilungu. Siti zenyewe zinabana mpaka roho, ukifunga mkanda unabana mpaka kizazi. Na hii hali ya hewa ya angani sijui ikoje, si nikaanza kuhemea juu juu kama bata na kunywa maji kutafuta hewa.
Bonjour.
Nyimbo ya mwanya kwa masava, nyimbo ya Diamond. Hawezi kutulia kwa siti yako ukamaliza mbio zako za angani. Badala uombe Mungu wako umalize mwendo salama, unakula kula tu mikorosho, kula kula tu ovyo, kutengeza tu ila uzazi. Uje kutana na matuta ya mawingu huko yapindue ndege ututapikie, si ndivyo?
Yombo, tangu niingie ndege nzima unaongea peke yako. Nilikuwa siamini kama ni wewe. Ela ndege umetolea wapi? Au ndo kwa maji mama yako?
Kwa majibaba yako we naye nani umechomoza ghafla kama Abdalla kichwa wazi, kaona wallet ipo wazi kuja kuongea nauli yangu ya ndege. He, kanikatia baba yako. Baadaye utulize shepu hiyo kama konokono na zaa, unavamia tu maongezi ya watu. Umeitwa hapa wewe ndo bonju. Halafu kumbe ni kienjo. Ndio nakuona sasa hivi, nilikuwa sijakujua. Huyu mabolingo amenichanganya na mabonju yake. Kaniwekea chenga chenga machoni sikukujua. Sasa hapa nakupa vya kukujua. Haiwezekani uniambie tangu niingie naongea peke yangu. Wewe huna mdomo. Unaongelea wapi? Mchanoni au? Umezuia kuongea. Badala upande mabasi huko kuja tu kuozesha siti za watu na mayuti yako ya take away, unawapa tu binadamu wa watu kwenye vibasha.
Mbona unamtolea maneno makali mwanamke?
Wewe naye tuliza mkorogo ya kuhusu. Umeenda kujichubua sijui na mavi ya mtoto, rangi imeungua, miguu ya baridi, uso wa moto. Siku ukivua nguo utasumbua ndugu zako kujua ndugu yao ni yupi, wa juu au wa chini. We tulia hapo ili balaa kuhusu. Sawa bonju?
Koma ça va, koma tu t'appelles?
Unasemaje we? Mimi tapeli? Ngoja nimalize na ujambazi wa kike.
Yombo, sitaki maneno na mtu, niache.
Mimi sikusema wewe tapeli. Unaninyamazisha, tumemalizana. We naye nyamaza, unachanganya maneno yangu hayajui yaende wapi. Si utulie. Usubiri ya kwako. Mbona kama unafosi kutukana, unataka nini?
Mimi naomba unisamee.
Ndo nini?
Kuhusu nini?
Hiyo nisameye. Ndo chakula cha kwenu cha kuongeza nguvu za kiume. Hebu tulia mkongo, nitakulinganisha rangi kwa matusi. Ho ho, au nikupitishe dirishani, kwa dirisha la ndege ukaling'inia kwenye mawingu.
Sawa, mimi nimekuelewa, acha nitulie ninywe kofi.
Olomide au Awilo Longomba, tuliza tu ufike unakoenda. Nazi haina shombo, shauri yako utauziwa maziwa. Huu naye ameelekea wapi? We Bonju, umeniongelesha huyu ameondoka, ameenda wapi?
Mi sijui.
Haujui? Najua unajua, utajua hujui, twende tukamtafute.
Tukamtafutie wapi na ndege iko angani?
Utajua mwenyewe. Tuma mwili wa chini huo ukatafute nje ya ndege. Huo uloungua tuma ukatafute chooni. Na nina tangazo kwa abiria wote. Namtafuta huyo mwanamke mpaka chini ya viti. Nikimkosa mliyemficha, nitahakikisha abiria mnafika mnakoenda muangaliani. Naombeni huyo mwanamke mumtoe popote alipo. Toeni huyo kondani huyo binti Kishomvi, namtaka hapa.
A few moments later.
Kwa hiyo wewe ndio ulifanya paka rubani aelekeze ndege paka kiwanja cha mpira. Akashushia pale paka watu wengine wameenda kuumia. Sasa kesho napelekwa mahakamani na kuhakikishia ukirudishwa hapa kesho nakupiga.
Na ushahidi gani?
Kwani watu kana wamekufa?
Nikuulize uloletea taarifa.
Ah, kiburi. Ngoja nije.
Hicho ni kipigo. Mimi naye mdomo wangu.